Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA kanda ya Nyasa, Tabia Kilasi Mwakikuti, amewataka wanawake wa Chadema wenye uwezo na nia ya kweli kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa hadi uchaguzi mkuu.
Mtoto wa siku moja akiugua analipa. CCM ipo hiyo. CCM imetawala zaidi ya miaka 63, sijazaliwa inatawala. Fanyeni tathmini kwa mwezi mmoja, kama utaona wajawazito 100 Mpuguso tu hapa kama wapo. Hawawezi, kwa sababu maisha magumu. Mtu akibeba akiwa mjamzito ni homa, baba anaugua, ukoo wake unaumwa, yani ni shida. Labda nyinyi wenzetu mnaona raha tu, yani mnaona kinachotendeka ni raha tu, na ndio maana ukiona wanaume sasa hivi nguvu za kiume hakuna, mateso, mateso, mateso. Ndio maana matapeli sasa hivi wamebandika nguvu za kiume, nguvu za kiume, wameisha wasoma. Hiyo yote ni serikali mnayosema CCM ndio baba ndio mama, kutwa mnaichagua hiyo. Hivi nyinyi zipo? Hivi zipo kweli? Serikali yoyote ikizidi miaka 40, ikizidi miaka 40 haimheshimu Mungu. Kwa hiyo sasa hivi iondoke, tumechoka, iondoke, iondoke, na Mungu aingilie kati. Yaani Mungu aingilie kati. Okay, nakwenda kwa wanawake. Jamani, wazee wangu, ninawaomba kama mnaona katika kijiji kuna mwanamke anaweza akashika serikali za mitaa, hebu msapotini huyo mama. Mama anaweza, mchangieni hata pesa, mchangieni achukue fomu, mama asimame. Naomba mumsapoti huyo mama ashinde. Naombeni sana kina mama, simameni kina mama, tunaweza. Msiogope polisi, polisi hao ni watoto wetu, polisi ni wajomba zetu, polisi ni wababa zetu, msiogope. Polisi wenyewe wanateseka, kikokotoo kinawatesa, kinawaua, tena afadhali ya mimi. Kikokotoo kinawaua mapolisi. Sasa waleoni mapolisi mkaleta mabunduki yenu, watu wanataka wakawatetee kikokotoo, afu wale wenu mkawapiga mabunduki. Ole wenu, haki ya Mungu, Mungu atawalani, mtatembelea miguu mpaka mtashangaa. Hakika nawaambia, wananchi wamepatwa na hasira, wanataka wawatetee nyinyi, tena mnaanza kusema mnakuja mleta mabomu, kapige mabomu, kisa amekupa sijui shilingi ngapi, itakufikisha wapi hiyo pesa? Ninawaomba wananchi wa Mpuguso, yaani safari hii uvungu kwa uvungu, yaani kolikoli, tutakuja tena hapa kama tulivyokuja 2014 na Mungu akatusaidia.
Viongozi mbalimbali wa Chadema kutoka maeneo ya Rungwe na Mbeya mjini wamezungumza kwenye mkutano huo, akiwemo aliyekuwa diwani wa kata ya Manga jijini Mbeya Saada Tiki na mwenyekiti wa Chadema jimbo la Rungwe Gideon Mwakila, ambapo katika hali isiyokuwa ya kawaida na ya kuzoeleka kwenye mkutano huo wa hadhara wa Chadema na wananchi, diwani wa kata ya Mpuguso wilayani Rungwe Mheshimiwa Japhet Mwakagugu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM amehudhuria mkutano huo na kusema wapinzani wanapokosoa CCM itaendelea kurekebisha kwa maendeleo zaidi na siasa ati sio ugomvi.
Watanzania, uoga wetu ndio umaskini wetu. Leo kilio hapa kilikuwa tumedhulumiwa shule, hatuna maji, ni kwa sababu ya uoga wetu. Diwani ni mtumwa wa mwananchi. Diwani sio mfalme kwa mwananchi. Diwani unapochaguliwa unatumia mikono yako kumpa ajira au kumtuma awakilishe mawazo yako. Tunaomba Watanzania, tulipewa mamlaka ya kuwaongoza, tunahitaji tuwatumikie tena 2024 hii. Tunawaomba tujitokeze kwenye serikali za vijiji na vitongoji, serikali za mitaa, tukachague viongozi wenye uweredi, tukachague viongozi wenye uthubutu, tukachague viongozi wenye wito kwa Watanzania. Twendeni bila kuogopa. Wanawake, sisi ndio wenye uchungu na watoto wetu, sisi ndio wenye uchungu na taifa hili. Tuache kuogopa na kulialia, twendeni tukashike madaraka bila kuogopa.
Chukueni vijiji, chukueni vitongoji, mkashinde na mkaweze kuwatetea wananchi hawa. Ndugu zangu, niwaombe, sisi kama Chadema Hakuna jambo linalofanyika bila maridhiano na wananchi. Hivyo ni waombe, badilikeni wana Mpuguso. Ninyi mlikuwa mfano, lakini leo mmebadilika, mmerudi nyuma. Hii sio Mpuguso ninayoifahamu mimi. Makamanda Peoples, niwaombe sasa, nendeni nyumba kwa nyumba, kahamasisheni vijana wakajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura. Kahamasisheni wakina mama wajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura. Hamasisheni wazee wajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura. Kisha tuje tukutane kwenye mikutano ya kampeni, tuje tuelezane ukweli. Niwaombe ndugu zangu, CCM walichotufanyia wametubania sana muda wa kampeni. Uchaguzi ujao tumeambiwa kutakuwa na wiki moja tu la kampeni. Kwa maana hiyo, hii mikutano tunaitumia kukamilisha hili zoezi, kuwahamasisha wananchi mkajiandikisha kwa wingi na mkajitokeze kwa wingi kupiga kura, hata kama hatutapata muda wa kufika kwenu kuja kuwaeleza. Cha msingi kazingatieni, siku ya uchaguzi usihangaike kuangalia sura ya mgombea, angalia palipo na nembo ya Chadema, weka tiki, si ndio makamanda? Makamanda Peoples.
Zanzibar kwa kibali maalum, lakini Mzanzibari anaingia Tanzania bila kibali chochote kile. Je, usawa upo? Usawa upo? Lazima tufikirie. Sasa hivi utakuta ofisi za wakurugenzi kuna viongozi ambao wanakuja kufanya kazi kutoka Zanzibar, kuna watendaji wanatoka Zanzibar, lakini tusipoangalia lazima tujue tu kwamba tunakoelekea tunaenda kufa.
Kama diwani wa kata hii na wananchi wangu wote mliopo hapa ni wananchi wangu, nami kama diwani wenu ambaye natekeleza ilani ya maendeleo ndani ya kata yetu. Kwa mimi hawa ni wenzangu, wa katika siasa hatuna ugomvi. Ndio maana mimi kwa ujasiri nimesimama hapa kuwakaribisha wenzangu, na wanayosema, wanaonikosoa mimi kama mtekeleza ilani nawapokea na kuyafanyia kazi, kwa sababu lazima na kioo cha kujiangalia, nini nafanya, wapi nakosea. Kwa hiyo ninapotekeleza nitekeleze yale ambayo yote yatawaridhisha wananchi wa kata ya Mpuguso. Ndio maana nipo hapa leo nasikiliza sera za wenzangu. Sisi Chadema na CCM hatuna ugomvi, ni vyama ambao tunashirikiana. Kwa ikifika muda hata wakiongoza wao, kuna wakati walituongoza, nilikuwa nasikiliza, nashirikiana nao, na ndio maana hata leo mimi sina hofu, nipo nasikiliza na yale watakayosema ambayo inakosolewa kama kiongozi wenu, basi nitafanyia kazi ili wote twende pamoja kuiongoza kata yetu ya Mpuguso. Mpuguso oye!
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho kwa Tanzania hasa upande wa bara ni chama kikuu cha upinzani, kinaendelea na mikutano yake ya hadhara pamoja na vikao vya ndani katika ngazi mbalimbali ili kukagua uhai wa chama na kuendelea kukijenga chama hicho, hasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu 2024, ikiwa ni maandalizi na matokeo thabiti ya uchaguzi mkuu wa 2025. Chama hicho kuanzia ngazi za chini kikijinasibu wazi kwamba kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 na uchaguzi wa mwaka 2025 kinakwenda kushinda hata kuunda serikali ya Chadema. Nikiarifu kutoka ushirika Tukuyu wilayani Rungwe, Mbeya, mimi ni Josiah Sinkala.